Hichi kitabu Shekhe wetu Albani rahimahullah amekiita sifa ya sala ya Mtume, sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam, min takbiri ila taslimi, kuanzia kwenye takbir mpaka wakati wa kutoa salamu. Kaannaka taraha, yani kana kwamba huko unaiona hiyo sala ya Mtume jinsi ilivyo. Yani hichi kitabu kikisoma ukakielewa ipasavyo, basi wewe ni kana kwamba unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama mbele ya macho yako yuko anasali, unajifundisha sala hiyo. Kwa hiyo ni kitabu kizuri, kitabu chenye umuhimu ambacho watu wanapaswa wakizingatie vyema. Na leo ndio tunaanzana na darsa hili mpaka pale ambapo Allah atatuafikisha kuweza kukimaliza kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tumfahamu kwanza mtunzi wa kitabu. Man huwa Sheikh Al-Albani? Sheikh Al-Albani ni nani? Kila kitabu mtu ukikisoma au ukisikia hadithi unasikia mtu anakuambia sahahahu Al-Albani, dhaafahu Al-Albani. Hadi watu wengine na waletea bifu, wanakuwa na bifu na Albani. Huyo Albani ni nani? Yeye alifanya nini? Amesoma nini? Amesoma wapi? Mpaka kila kitu iwe Albani, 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 Albani. Man huwa? Ni nani huyo Albani? Allah mrehemu shekhe wetu. Sheikh Al-Albani amejulikana kwa jina la Albani, ndio jina lake maarufu, watu wamezoea kwa hilo jina. Lakini jina lake asli alikuwa anaitwa Muhammadun Nasiruddini. Muhammadu Nasiruddin. Hili ndio jina la Sheikh Al-Albani rahimahullah, Muhammadu Nasiruddin. Baba yake alikuwa anaitwa Nuhu Najat ibn Adam Al-Albani. Bimaana Sheikh Al-Albani jina lake Muhammad Nasiruddin, mtoto wa Nuhu Najat. Sheikh Al-Albani amepewa laqab, bimaana laqabu ni jina ambalo mtu anakuwa amepangwa, kapangwa jina la Al-Albani. Ndio pale kila siku nasikiaga Sheikh Al-Albani amesema hivi, Sheikh Al-Albani amesema hivi. Kwa kweli huyu ni mwanachuoni mkubwa, watu wengi walikuwa wamfahamu. Mimi mwenyewe kwanza nikikiri nilikuwa simfahamu. Nilikuja kumfahamu Sheikh Al-Albani wakati nchini kwetu Burundi Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah anaanza masala ya kusema haijuzu kufunga samedi, haijuzu kufunga Jumamosi. Sheikh akiulizwa anasema Sheikh Al-Albani kasema hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe hilo jina nikakuja kulijua kupitia Sheikh Al-Albani, na watu wengi hawamfahamu shekhe wetu, watu wengi hawamfahamu Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo jina lake ni Muhammadu Nasiruddin, Muhammadi mwenye kuinusuru dini, na ni mwenye kuinusuru dini kweli, ukifata kazi alizozifanya, ukifata mambo aliyoyafanya, kwa kweli ameitumikia dini ipasavyo. Haya, hilo jina la Albani ndilo jina alilolipewa nisbatun ila mautinihi, amenasibishwa sehemu aliyozaliwa kwayo. Sheikh Al-Albani amenasibishwa kwa jina la Al-Albaniyu kutokana na sehemu alipozaliwa. Alizaliwa sehemu inaitwa Albani, kwa Kiarabu tunasema Albania, ipo jirani tu ya Uturuki hapa. Kwa hiyo kwa kuwa amezaliwa sehemu inaitwa Albania, bi maana Albani, ikabidi anasibishwe kwa hilo jina la hiyo nchi. Alikuwa anapewa kunia ya Abu Abdirrahman. Hii ndio ilikuwa kunia ya Sheikh Al-Albani. Hapa kwenye kunia Wazungumzie kwa kidogo. Kunya ni jina ambalo linaanziwa na abu au ummu. Hiyo ndo kunya. Abu fulani, baba wa fulani, ummu fulani, mama wa fulani. Hizo ndizo tunazoziita kunya. Pana mtu akisikia unaitwa unipewa jina la kunya, baba fulani, baba fulani, utasikia na kuuliza suala, umeshazaa, mbona unajiita baba fulani? Kama vile mfano mimi naitwa Abu Aziz. Pana watu wanapendaga kuuliza Abu Aziz, una mtoto anaitwa Aziz? Sina mtoto anaitwa Aziz. Vipi utajiita Abu fulani, baba fulani, na wewe bado haujazaa? Yaani watu wanaona kwamba vile kunya ni lazima mtu awe ameshakuwa na mtoto. Ya subhanallah, hili ni tatizo, hili ni tatizo. Ahadi pana wengine mtu mmoja akanambia hao wenye kujiitaita masalafi wote utawasikia majina yao yanaanza na abu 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 abu. Kujipa jina linaanza na abu au kujipa jina linaanza na ummu halihitaji kuwa na mtoto, bali ni katika mwenendo wa wema waliotangulia. We kama hauna kunya, nenda ukaitafute ujipatie, unaitwa mama fulani au baba fulani. Na zipo dalili nyingi za kuonesha kwamba jina hilo halihitaji mtu mpaka awe ameshazaa. Hapana, halihitaji mtu kuwa ameshazaa. Hata mwenye bado hajazaa ambaye hana mtoto anaweza akajiita baba fulani au mama fulani. Tulete kwanza dalili au ushahidi wa kupatia nguvu hicho kitu ambacho tunachokisema. Tukitizama katika dalili, imekuja kwenye Musnad ya Imam Ahmad, tahqiqi ya Shuaib al-Arnaut, kwenye kitabu cha 42 ukurasa wa 99, hadithi ya 25181, tena hadithi sahihi, kwamba Aisha radhiallahu anha amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, kullu nisaika laha kunya ghairi, kila mke wako yuko na kunya, yani yuko na jina linaanza na ummu fulani, mama fulani, mama fulani, mama fulani, isipokuwa mimi tu, mimi ndo sina jina linaanza na mama fulani. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aisha, iktani, chukua na wewe kunya, jipe kunya, anti umma Abdillah, wewe ni mama Abdullah. Aisha hakuzaa. Hili linafahamika kwa kila mtu kwamba Aisha hakuwahi kuzaa, lakini Mtume akamwambia chukua kunya ya Ummu Abdillah. Mtume kampa Ummu Abdillah. Sasa leo mtu hana mtoto akijiita Ummu fulani, Ummu Abdillah, Ummu Abdirrahman, Ummu fulani, Ummu fulani, Ummu fulani. Kwa nini umkaripie? Kwa nini umkuwie mkali na yeye anaiga? Aisha huyu hapa hakuwa na mtoto, lakini Mtume akamwambia wewe ni Ummu Abdillah, na hiyo inafahamika kwenye vitabu vya hadithi. Ukisoma utasikia anakwambia an ummi Abdillahi Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa mama wa Abdillahi Aisha na kuendelea. Ingine dalili pia, Imamu al-Bukhari rahimahullah kwenye sahihi yake, bimaana sahihi al-Bukhari hadithi ya 6203 na Imamu Muslim hadithi ya 2150 walipokea hadithi kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu akisema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam ahsana nnasi khuluqa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye tabia njema, mwenye tabia nzuri kuliko watu wengine wote. Anas akaendelea kusema, wa kana li akhun yuqalu lahu Abu Umair, na nimekuwa na ndugu yangu alikuwa anaitwa Abu Umair. Huyu Abu Umair ndugu yake ya Anas hakuwa na mtoto anaitwa Umair, hapana. Wa kana idha jaa, alikuwa akija kwa Mtume, Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya Aba Umairin ma faala an-Nughair. Mtume anamwita ndugu yake Anas, ya Aba Umair, ewe Aba Umair, na ile hali hakuwa na mtoto anaitwa Umair. Afu anamwambia madha faala, ma faala an-Nughair. Nughairi ni moja miongoni mwa aina za ndege. Huyu ndugu yake ya Anas alikuwa na ndege yake, alikuwa anapenda kucheza cheza nayo. Sasa alipokuja ndo Mtume akamwambia, ya Aba Umair, ewe baba wa Umair, ma faala Nughair, Nughair amefanya nini? Kwa hiyo huyu pia ni mwingine sahaba, Mtume amemwita Abu Umair na ilhali hakuwa na mtoto anaitwa Umair. Ndio maana Imamu Nawawi rahimahullah kwenye kitabu chake Sharhu ya Sahihi Muslim, kitabu cha 14 ukurasa wa 129 akasema hivi: wa fil hadithi fawaidun kathiratun jidda, kwenye hii hadithi tumemaliza kusema kuna faida nyingi sana, kuna faida nyingi sana. Minha, miongoni mwa hizo faida, jawazu takniyati man lam yulad lah, kujuzu kusihi kujipa kunya hata kama hakuna mtoto, baba fulani hata kama hauna mtoto. Tizama sahaba mwema, kila mtu anamfahamu, Abu Huraira. Hakuwahi kuwa na mtoto anaitwa Huraira, bali Huraira ni paka. Alikuwaga na kijipaka chake ambacho alikuwa anapenda kukichezesha, ndio akaitwa Abu Huraira, baba wa paka. Lakini hakuwahi kuwa na mtoto anaitwa Huraira. Tizama Ali radhiallahu anhu, Mtume amemwita Abu Turabi. Siku moja Mtume anakuja sallallahu alayhi wasallam, alipokuja nyumbani kwa Ali akawa amemkosa. Ali alikuwa alipapuzana na mke wake, kumbe Ali akaenda zake msikitini akalala zake pale chini kwenye udongo, kwenye mchanga. Mtume alipokuja akamkuta Ali kalala chini, Mtume akamwambia, qum ya Aba Turabi, simama ewe baba wa udongo. Lakini Ali hakuwahi kuwa na mtoto anaitwa Turabi, udongo, hakuwahi. Hiyo ni kunya yake. Kwa hiyo Imamu Nawawi akaendelea kusema hivi, watakniyatu tifli, pia na mtoto unaweza ukampa jina. Umezaa mtoto wako ukampanga jina Abu Abdirrahman na angaliki mdogo, hakuna tatizo lolote. Wa annahu laisa kadhiban, na wala sio uongo wowote. Kwa hiyo huyo ni Imamu Nawawi. Pia ukichunguza ushahidi mwingine wa kuruhusu kujipatia hilo jina hilo, Imamu Ibn Majah kwenye kitabu chake Sunan aliandika babu rajul yukna au yukanna qabla an yulada lah, mlango unaozungumzia mtu kupewa kunya, jina linaanzwa na Abu, kabla hata hajapata mtoto. Mtu anajipa jina la baba na bado hajawa na mtoto. Kisha akaleta hadithi ambayo Shekhe wetu Albani Allah mrehemu, ambaye ndio tutakuja kumsoma, amesema ni hadithi hasan, ni nzuri, inakubalika, kwamba Hamza ibn Suhaib anapokea kwa Umar ibn al-Khattab, amesema kumwambia Suhaib, ma laka taktani bi Abi Yahya, kwa nini unajiita Abu Yahya? Umar anauliza, kwa nini unajiita Abu Yahya? Walaisa laka waladun, na hauna mtoto anaitwa Yahya? Qala, Suhaib akasema, kannani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama bi Abi Yahya, Mtume sallallahu alayhi wasallama kanipa jina la Abu Yahya. Subhanallah. Leo mtu anakuja anakwambia haijuzu kujiita baba fulani kama haujawa na mtoto. Wapi mmeyatoa? Dalili zimejaza kuonesha kujuzu kujiita baba fulani, Kujuzu kujiita mama fulani, dalili zimejaa. Umar ibn al-Khattab mwenyewe peke, ukirudi hata kwenye 40 an-Nawawi kwenye hadithi ya kwanza amesema an amiri al-mu'minina Umar ibn al-Khattab, la kwenye hadithi ya pili an Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, Abu Hafs baba wa Hafs. Umar amekuwa na mtoto anaitwa Hafsa mwanamke, lakini lile kwenye hadithi sio Abu Hafsa, ni Abu Hafsin, na neno Hafsun maana yake simba. Kwa hiyo baba wa simba. Umar hakuwa na mtoto anaitwa Hafsun, bali mtoto wake alikuwa ni mwanamke, alikuwa anaitwa Hafsa. Vitu viwili tofauti. Tuchukue nyingine hadithi ambayo amepokea Imam Hakim kwenye kitabu cha 4 ukurasa wa 353 na Imamu Tabarani kwenye Mu'jam al-Kabir kitabu cha 9 ukurasa wa 65 kwa sanadi iliyokuwa sahihi kufika hadi kwa Ibn Abbasi, kasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kannahu Aba Abdirrahman walam yulad lah. Subhanallah, Mtume amempanga Ibn Abbasi jina la Abu Abdirrahman, na ilhali Ibn Abbas alikuwa hana mtoto anaitwa Abdurrahmani. Hii hadithi ameisahihisha Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari kitabu cha 10 ukurasa wa 582. Tumalizie na ingine ya mwisho, ingine dalili ya mwisho kwenye kitabu cha Imam al-Bukhari Al-Adab al-Mufrad. Kwenye Adab al-Mufrad Imam al-Bukhari akaleta mlango unazosema babul kunyati qabla an yulada lah, mlango wa mtu kujipa jina linaanza na abu au ummu kabla hata bado hujapata mtoto. Akaleta kutoka kwa Ibrahimu Nakhai, mmoja katika matabiina, tena ni thiqa, kwamba Abdullah ibn Mas'udi kanna Alqamata aba Shibli walam yulad lah. Abdullah ibn Mas'udi sahaba wa Mtume amempanga Alqama kunya ya Abu Shibli. Shibli ni moja katika majina ya simba, Shibli kitoto cha simba, akamwita Abu Shibli, na ilhali Alqama hakuwa na mtoto anaitwa Shibli. Hii athar Sheikh Al-Albani rahimahullah ameisahihisha kwenye kitabu Sahihul Adab al-Mufrad namba 848. Kwa hiyo hizo ni dalili tu nimetaka kuzipitisha kwa wale ambao wanakuwa na zile fikra za kusema kwamba haijuzu kujiita baba fulani au mama fulani na ilhali hauna mtoto. Hizo fikra si sahihi, hazipo sawa hata kidogo, sawa na dalili ambazo tulishaziona. Sheikh Al-Albani rahimahullah yeye alikuwa anaitwa Abu Abdirrahman, ila yeye amechukua hili jina kwa sababu alikuwa na mtoto wake mkubwa alikuwa anaitwa Abdurrahman, akaamua kuchukua hilo kunya la Abu Abdirrahman. Kadhalika Imamu Nawawi rahimahullah, kama sikusahau, alikuwa anaitwa Abu Zakaria, na inafahamika halifichikamani kwa msomi yoyote kwamba Imamu Nawawi amekufa bila kuoa. Lakini alikuwa anaitwa Abu Zakaria, amekufa bila kuoa. Kadhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikuwa anaitwa Abu al-Barakat, na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kadhalika amekufa bila kuoa. Kwa hiyo hakuwa na mtoto anaitwa Al-Barakat. Haya ni katika mwenendo wa wema waliotutangulia. Wewe kama hauna kunya, ni vyema uchukue huko waige wema waliotutangulia na kuwa jambo lizuri zaidi. Sheikh Al-Albani rahimahullah, ambaye tumesema ni Muhammad Nasiruddin, inafahamika kwamba alizalikiwa katika nchi ya Albani. Ilikuwa mwaka wa 1332 Hijiria wa Kiislamu yani. Tukija kwenye mwaka wa kimiladi huu wa Kinaswara ilikuwa mwaka wa 1914 ndio Sheikh Al-Albani kazalikiwa, Allah mrehemu. Sheikh Al-Albani amekuwa vipi? Familia yake ilikuwa vipi? Ya subhanallah. Kwa kweli Sheikh Al-Albani amezalikiwa kwenye familia Fakiri, kwenye familia masikini, familia ambayo haikuwa tajiri, lakini na ufakiri wote wa familia yake na umaskini wote wa familia yake, Sheikh Al-Albani alikuwa na hamasa kubwa ya kuitafuta elimu. Alikuwa na pupa kubwa sana ya kwenda kuitafuta elimu. Sio mimi na wewe leo maisha yanatukubali, hali zetu ziko vizuri mashallah, lakini tuko wazembe wa kuitafuta elimu, hatutaki kwenda kusoma. Tatizo. Ila Sheikh Al-Albani na ufakiri wake wote, ufakiri wa familia yake, umaskini wa familia yake, alikuwa anajihitamu sana na kwenda kuitafuta elimu. Mzazi wake, baba yake ya Sheikh Al-Albani ambaye tumesema anaitwa Nuhu Najati, amesoma katika masomo ya daula za Kiuthmania. Katika vitabu vingine wanasema kwamba akasomea Istanbul ambayo ni mmoja katika miji ya Uturuki. Baada ya kumaliza masomo akawa amerudi katika nchi yake Albani. Aliporudi pale, mzazi wake ambaye ni Nuh Najati rahimahullah akaanzisha kufundisha watu elimu za kisheria, bi maana ulumu za dini. Baba yake alikuwa anajihitamu sana na fiqh ya Imamu Abu Hanifa, kwa sababu hizi sehemu za huku Uturuki, Albania, ukiingia Masiria, Mairaki, ukiteremka ma India, Mapakistani, wamejihitamu sana na fiqh ya Imamu Abu Hanifa, na huyu ni mmoja katika waimamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Akawa anafundisha watu fiqh ya Imamu Abu Hanifa. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah, sawa na uzito wa maisha, uchache au upungufu wa pesa kwenye familia yake, havikuweza kumziwia shekhe kwenda kuitafuta ilmu na kudumu katika kuzunguruka na kuitafuta elimu yote, mpaka shekhe mwenyewe moja katika akwali zake alizokuwa akizungumzia ya subhanallah, sawa na uzito wa maisha na ugumu wa maisha aliyopata, annahu kana yatufu shawaria wal aziqa. Sheikh Al-Albani alikuwa anazunguruka mabarabarani tofauti, anapita na kwenye njia ambazo zimechafuka, njia chafu, njia zimejaa na matope. Yuko anafanya nini shekhe? Bahthan ani al-awraq al-mutasaqita. Shekhe anaenda anaogota ogota makaratasi barabarani, wallahi anatembea barabarani, barabara chafu, barabara imechafuka, barabara za matope. Akiona karatasi ambayo labda haikuandikwa kitu, shekhe anaogota ile karatasi. Kwa nini shekhe anaogota hizo karatasi? Liyusajjila alayha ba'd alfawaid alilmiya, kwa ajili apate fasi penye atakuwa anaandikia faida zake. Akienda kusoma akisikia faida apate pa kuandikia. Sikia hii hali ya shekhe, hadi anakosa pesa ya kununua daftari la kuandikia emo. Shekhe anapita barabarani, anakwenda na ogota ogota makaratasi apate tu penye atakwenda anaandikia faida ambazo Allah anakuwa amemruzuku. Liannahu kana la yamliku thamana alwaraq kay yashtarihi, kwa sababu shekhe alikuwa hana uwezo wa kununua hata karatasi moja. Hii ndio ilikuwa hali ya shekhe, maisha ya shekhe ambaye leo amekuja kujulikana ulimwengu mzima. Shekhe huyu ambaye hakumiliki pesa ya kuweza kununua vya kununua, leo kila kitabu ukikisoma utasikia sahahahu al-Albani, dhaafahu al-Albani, hasanahu al-Albani, rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Huyu ndio Sheikh al-Albani alivyoishi katika maisha yake mabovu, maisha ya ufakiri, maisha ya umaskini. Sheikh al-Albani rahimahullah, tumesema kazalikiwa Albania, ndipo alipozaliwa, na baadaye akawa amekwenda Syria, na Syria alipaishi muda mrefu. Aliishi hapo Syria mpaka baba yake akamchukua akamweka ndani ya masomo yanayoitwa yani madrasatu al-Is'af al-Khairiji al-Ibtidaiya, Shekhe wakamweka kwenye masomo ya primary, masomo ya ibtidai, masomo al-isaf al-khairi. Kisha leo katika ulimwengu ambao tu muhimu, watu wenye kuwa na bifu na shekhe wanakuja kumchafua shekhe. Unasikia mtu anakwambia Albani amesoma wapi? Anauliza Albani amesoma wapi? Rudi ukasome historia za Albani ndio utaelewa kasoma ama hakusoma. Kwa hiyo shekhe wakamweka kwenye masomo ya primary akasoma hapo, na huyo wakati wanamweka kwenye hayo masomo, shekhe alikuwa na umri wa miaka 9. Miaka yake ilikuwa takriban miaka 9 ndio shekhe anaanza kusoma primary. Kabla shekhe hajamaliza primary, hajamaliza masomo yake ya ibtidai, kwa muda mchache wakawa pametokea maandamano katika hiyo nchi ya Syria ikitokana na mambo ya Wafaransa huko. Haya masomo ambayo shekhe alikuwa anasoma yeko yakawa yameguswa na athari fulani katika zile athari za watu waliofanya maandamano, lakini hiyo haikuwa sababu ya kumzuia shekhe kwenda kusoma. Shekhe akawa amihama, yaani yale masomo yakachukua wanafunzi wake wote yakawahamisha sehemu nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Saruja, wakahamia hapo, wakaendelea kusoma. Shekhe akawa amekamilisha masomo yake ya ibtidai, yaani amesoma hiyo sehemu, lakini shekhe kitu anavyozungumzia katika taarikhi hakumalizia hiyo sehemu au masomo yake ya ibtidai. Shekhe akawa ametoka akalazimiana na baba yake, akawa karibu na baba yake sana. Na huyo wakati baba yake alikuwa ni kiongozi, kwani shekhe mkubwa, alikuwa anakubalika katika hiyo sehemu, hiyo mji ambao alikuwa anaishi, kwa baba yake ndio alikuwa anakubalika. Baba yake akawa ameona kwamba vile haya masomo yana mapungufu katika kujihimiza kunako kutoa elimu za kisheria, akaona tu vile pako mapungufu kwenye haya masomo, basi ikabidi baba yake akachukua jukumu la kwenda kwenye hayo masomo. Alipofika kwenye hayo masomo, akachukua msimamo wa kubadili barnamij program, akazibadilisha, akaweka programu zilizokuwa za kielimu kweli, akaweka programu ya kuhifadhi Qur'ani pia hivyo hivyo, akaweka programu ya kuisoma tajwidi, akaweka programu ya kusoma kisomo cha sarfu, moja miongoni mwa visomo vya lugha ya Kiarabu. Pia akaweka na programu ya kusoma fiqhu ya Imamu Abu Hanifa. Kwa hiyo shekhe akawa bimaana Sheikh Al-Albani rahimahullah akawa na juhudi na bidii ya kuweza kusoma sawa na jinsi programu zilivyobadilika, akajihitamu kwa kuifuatilia ilmu. Na shekhe amesoma ibtidai, pia akasoma na thanawi ambayo tunaita sekondari. Na baada ya hapo shekhe alikuwa ni mtu mwenye kujihitamu na vitabu tofauti, kusoma vitabu tofauti, bahthi tofauti. Leo mtu anakuja na kwambia Albani rahimahullah mashekhe zake ni vitabu vyake, hakuwa na mashekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mambo mengine inakuwa ni ukosefu wa adabu. Eti Albani hakuwa na mashekhe. Hivi ni ukweli Albani hakuwa na mashekhe? Sheikh Albani rahimahullah, miongoni mwa watu waliomfundisha Sheikh Albani, kwanza baba yake mzazi Nuhu Najati alimfundisha Qur'ani. Shekhe akahifadhi Qur'ani yote nzima kupitia kwa mkono wa baba yake. Shekhe alihifadhi Qur'ani kwa mikono ya baba yake. Pia hivyo hivyo shekhe akachukua baadhi ya visomo kutoka kwa baba yake. Mathalan, shekhe amechukua ilmu ya sarfu kutoka kwa baba yake. Ilmu ya sarfu ni kisomo miongoni mwa visomo vya lugha ya Kiarabu.
Kadhalika shekhe akasoma lugha ya Kiarabu kwa baba yake. Shekhe akasoma fiqhu ya Imamu Abu Hanifa kwa baba yake. Miongoni mwa vitabu ambavyo alivisoma kwa baba yake, kitabu ambacho ni mashuhuri kwenye fiqhu ya Imamu Abu Hanifa. Ukimsikia mtu anajiita kwamba yeye amesoma madhhabu ya Abu Hanifa alafu hata hicho kitabu hakukisoma, huyo anakuwa anatudanganya. Au hicho kitabu hana nacho kwenye maktaba yake, au huyo tunamwambia bado hujawa Hanafi. Kitabu kirahisi sana kwa watu wenye kuanza kusoma madhhabu ya Abu Hanifa, kinaitwa Mukhtasaru Al-Quduri. Shekhe akasoma hicho kitabu kwa baba yake. Mwingine shekhe ambaye alimfundisha Sheikh Al-Albani rahimahullah, shekhe anaitwa Said Al-Burhani. Huyu alikuwa rafiki wa Sheikh Al-Albani sana, la, alikuwa rafiki wa baba yake ya shekhe, alikuwa rafiki yake sana, rafiki yake wa karibu sana. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani akachukua elimu kwa huyu rafiki wa baba yake, alichukua fiqh ya Imamu Abu Hanifa, alisoma kitabu kinaitwa Maraqi al-Falahi. Maraqi al-Falahi, hichi pia ni kitabu cha fiqhu kwenye madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. Pia akasoma kitabu kinaitwa Shudhuru Dhahabi. Hichi ni kitabu cha nahau, Shudhuru Dhahabi, kitabu cha nahwi ambacho kimeandikwa na Ibn Hisham. Pia akasoma na baadhi ya vitabu vya balagha. Kisha anakuja mtu anakwambia Albani hakuwa na elimu. Hal anta jahil? Je, wewe ni mjinga? Hivi umekwisha msoma Albani kweli sawa sawa? Kwa hiyo watu waende wakamsome vizuri kabla ya kuja kumkashifu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Shekhe mwingine watatu ambaye ni shekhe amemfundisha Sheikh Al-Albani anaitwa Muhammad Raghib Tabakhi. Muhammad Raghib Tabakhi, huyu ni shekhe ambaye alimfundisha shekhe na akampa ijaza. Tukisema ijaza, hiki ni kitu kimekosekana zama zetu hizi za leo. Kwa watu wa hadithi ijaza ina maana ya rukhsa. Tukisema ijaza tukusudii zile ijaza za masufi, maana kule wasufi wale wazee wa maulidi, wale wazee wa kukohoa wako na ijaza zao, mtu anakunywisha ijaza. Hatutaki kuingia huko, sio mada yetu wala sio darasa letu. Ijaza ambayo sisi tunakusudia ni maana ni ruhusa, kuonesha kwamba mtu hiki kitu kakisoma kakielewa ipasavyo na ninamruhusu aende akakifundishe. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani akapewa ijaza na huyu shekhe wake Muhammad Raghib Tabakhi. Hawa ni mashekhe waliomfundisha. Kisha leo anakuja mtu anakwambia Sheikh Al-Albani laisa lahu shuyukh, hana mashekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii tunasema ni tamatul kubra, ni musiba uliokuwa mkubwa sana ambao wanakuja kumkashifu shekhe na kuonyesha kwamba vile shekhe hakuwa na elimu, shekhe hakuwa na wasomi. Pana mmoja katika tuseme katika wanazuoni madhehebu ya Ash'aria anaitwa Hasanu Aliju Saqaf. Huyu jamaa ni mtu wa bid'a, ni mtu wa bid'a. Hata nikisema kwamba alikuwa adui wa Sheikh Al-Albani nitakuwa sijakosea, alikuwa mpinzani wa Sheikh Al-Albani nitakuwa sijakosea. Yupo hai mpaka hivi, na ni mtu ambaye anaishi Urdun, yani Jordani. Huyu Hassan Ali Saqaf ni mtu ambaye Sheikh Al-Albani alimradi sana, na watu wa bid'a wengi wanajifaharisha kupitia huyu jamaa. Huyu jamaa aliandikaga kitabu kinaitwa Tanaqudatu Al-Albani, yani kujigonga, kujipinga kwa Albani. Yani anataka kuonyesha kwamba Sheikh Al-Albani hana elimu ya hadithi, anajigonga gonga. Leo anasema hii hadithi ni sahihi, kesho anasema ni dhaifu. Nilikuwa na mwalimu wangu mmoja anaitwa Aidu Sheikh, ndio jina lake, Aidu Sheikh. Alikuwa ananifundisha Sunan Ibn Majah. Alikuwa siku moja nikamuuliza suala, ya Sheikh, madha taqul an Sheikh Al-Albani, unasemaje kuhusu Sheikh Al-Albani? Akasema Sheikh Al-Albani Ni mtu ambaye kweli alikuwa anajitahidi, lakini yuko na tanakudati, amejipinga pinga sana. Tafuta kitabu kinaitwa Tanakudati al-Albani cha Hasan Ali Saqaf. Ikabidi nikitafute hicho kitabu, kina mijalada mitatu kama sikusahau, nikisome tu nione. Niliposoma hicho kitabu cha Hasan Ali Saqaf, subhanallah, kitabu amekiita Tanaqudatu al-Albani, bali hicho kitabu chenyewe hicho inafana chenyewe kiandikiwe kitabu kingine kiitwe Tanaqudatu al-Albani, kujipinga kwa kujipinga kwa Albani. Yaani mwenye anaandika hicho kitabu ameleta masala ambayo ukirudi kwenye kanuni za hadithi, wallahi utasema kwamba hakuna mtu wa hadithi anaweza akazungumza mambo kama hayo. Ni kitabu ambacho amemkosoa Sheikh Al-Albani, katika kumkosoa mwenyewe pia akafanya makosa zaidi hata makosa Sheikh Al-Albani. Subhanallah. Allah akituafikisha, akitupa taufiki, katika siku za mbele tutaandaa muhadhara hasa tu ambao tutaupatia jina, tutaita Adhabu ani Sheikh Al-Albani, kumtakasa Sheikh Al-Albani na kuzungumzia tuhuma zote ambazo watu wanazompatia. Kwa hiyo watu wengi wamemtuhumu Sheikh Al-Albani kwamba hana ilmu. Sheikh Al-Albani alikuwa alim, Sheikh Al-Albani amesoma. Tumeona masheikh wenye alipita kwao, Sheikh alipita kwenye madrasa. Watu unasiona kwambia kama kweli Albani ni msomi, masomo gani amesoma, university gani amesoma? Subhanallah. Na hapa ndipo watu wengi wamejidanganya sana. Hata zama hizi siku zinaisha, pana audio fulani zimenifikia. Mmoja katika mashekhe wa Burundi anaonyesha kwamba vile alikuwa anamtetea huyu Mubarak Aweso, akamsikia shekhe anasema Burundi nzima, mashekhe wa Burundi nzima hawana elimu ya kumfikiria Mubarak Aweso, tuna madoktori wawili tu. Hapo madoktori wawili najua anamkusudia Dr. Nasa na Dr. Majuto, Allah wahifadhi. Subhanallah. Hivi suala tunakuuliza, nani kakwambia kwamba atakayesoma akawa na doktora ndo ameshakuwa msomi? Mtu anaweza kuwa na doktora na asiwi msomi. Hali za masomo zinafahamika leo. Pana mtu ambaye anasoma lisansi hadi kufika doktora yuko anaenda kwa kuhushi, kwa kuhashi, kwa kuhushi, kwa kutrishe. Kwanza primary ni mzee wa kuiba, anatrishe. Kuja sekondari anaiba, kuja university anaiba, anapata lisansi yake kwa kuiba, hadi unakutana na wengine doktora wanakuja kuiba. Unaambia wewe ni msomi kweli? Hivi mtu mwenye amesoma akapata doktora, amekaa ndani na doktora yake, amejihitamu tu na yale masomo yake ya darasani, na mwingine amepata halakati tofauti akazunguruka kwa mashehe tofauti, utaniambia huyu wa doktora eti anamshinda yule amezunguruka kwenye halakati? Labda anamshinda hicho kikaratasi tu, na hichi kikaratasi kimeleta kiburi kwa baadhi ya watu, mpaka ilifikia zama Burundi mtu akizungumza kitu suala linakuja, amesoma wapi? Yuko na lisansi, yuko na doktora, yuko na karatasi. Ya hicho ni kikaratasi tu, hicho ni kikaratasi, wala hicho kikaratasi hakitushtui. Wangapi wana makaratasi yako ndani, lakini kwenye ilmu ni watupu, hamna kitu chochote. Na wangapi ambao hawana makaratasi lakini kwenye ilmu wamejikita ipasavyo, wamewiva sawa sawa, hata wenye makaratasi hawawezi wakasogea mbele yao. Burundi wapo, hatungoji kutoa mifano, kila mtu anafahamu. Pana baadhi ya watu hawana makaratasi lakini elimu zimejaa sawa sawa. Kwa hiyo kama mnakusudia eti Sheikh Al-Albani akuleteeni karatasi ya lisansi, Sheikh Al-Albani hana karatasi ya lisansi. Kama jinsi Sheikh Ibn Baz hana karatasi ya lisansi, kama jinsi Imam Ahmad hana karatasi ya lisansi, kama jinsi Imam Shafi hana karatasi ya lisansi. Kama ndicho mnachokisubiria, hawana. Lakini hawa ambao wanasema wanawapiga vita kwamba hawana ilmu, vitabu vyao vinasomwa hadi watu wa madoktora wanasoma vitabu vya watu wenye hawana makaratasi. Subhanallah, Allah anamuinua mtakaye. Huyu ndiye Sheikh Al-Albani, hana lisansi, lakini hautosoma kitabu utasikia wamesema sahahahu al-Albani, dhaafahu al-Albani, isipokuwa watu wa wenye wako kinyume Na manhaji ya sunna, manhaji ya salafi, bimaana nakusudia masufi, ndio watu ambao wako na zile desturi za kumpiga vita Sheikh Al-Albani. Na kwa nini wanampiga vita? Kwa sababu Sheikh Al-Albani aliwakaza sana, aliwabana zile hadithi zao zote tamtamu za kuwapeleka kwenye bid'a. Sheikh akaonyesha kwenye udhaifu upo, wakaona au jamaa sio mtu wa hadithi, amekuja kupinga vitu vingi sana. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani rahimahullah, sawa na kuona jinsi alivyopita katika masala ya kielimu upande wa kimasomo, Sheikh ni mtu ambaye amejihitamu sana na masala ya kufuatilia fani ya hadithi. Pia Sheikh alikuwa na kazi yake binafsi, kazi ambayo alikuwa anafanya kwenye maisha yake, alikuwa ni fundi wa kutengeneza saa. Hizi saa zenye watu wanavaa kwenye mkono. Subhanallah, msomi mkubwa, anajulikana dunia nzima. Hakuna maktaba utaingia isipokuwa utakutana kitabu cha Sheikh Al-Albani. Kama gisa amesema Sheikh Muqbil, ukiona maktaba imekosa kitabu cha Sheikh Al-Albani, hiyo maktaba ni fakiri, hiyo maktaba ni maskini. Na wale wapinzani wa Sheikh Al-Albani wenye wanampigaga vita wana vitabu vya Sheikh Al-Albani ndani. Wale wanampiga vita Sheikh Al-Albani wana vitabu vya Sheikh Al-Albani vipo ndani. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani alikuwa fundi wa masaa, ndio ilikuwa kazi yake, fundi wa masaa. Waliofuatilia historia za Sheikh miongoni mwa wanafunzi wake wanakwambia kwa siku Sheikh alikuwa anachukua saa 3 za kutengeneza, bimaana katika muda wote alikuwa anajipatia muda wa masaa 3 kwa ajili ya kutengeneza masaa. Msomi mzima wallah. Leo eti mfano, tuchukue tu mfano kidogo, hata tupige mfano katika mashehe zetu, umuone tu mtu kama vile Dr. Nasr au Sheikh Abubakar Misigaro au Sheikh Abdul Hamid, Allah au ahifadhi wote kwa ujumla. Mmoja wao ameikaa zake tu barabarani, eti ilikuwa anatengeneza saa. Utasikia mtu anakuambia ule si shekhe, ule angalia jinsi shekhe anadhalilika. Anadhalilika vitu gani? Au muone Sheikh Abdul Hamid, Allah mrehemu, Allah muhifadhi, kaika zake barabarani pale mbele ya mlango wake, kaweka meza, kaweka nyanya pale, tomati, yuko anachuuza. Amevaa kilemba chake na joho lake vizuri na kanzu, anachuuza. Ikifika saa ya darsa anaenda kwenye darsa. Asili ya tabia za watu wa Buyenzi au watu wa Burundi, watamsema huyu ni shekhe, na kitakachofuata tanakwambia mtoto wake, ukijifanya unasoma dini utadhalilika, angalia shekhe fulani. Sio kudhalilika. Nani alikwambia kwamba kutumika ni kudhalilika? Na hapa katika hapa hii nukta ya shekhe, pana nukta muhimu ambayo ni izindue kwangu mimi binafsi na kwa kila dai. Pana watu wameshaga jaalia kwamba uimamu ni kazi, yaani uimamu kusalisha watu msikitini ni kazi. Watu wanashindwa kwenda kutumika kazi zao, wanaikaa eti ukimuuliza unatumika kazi gani? Mimi ni imamu wa msikiti fulani. Uimamu wa msikiti fulani ni kazi. Ndio maana matatizo yanakuwa mengi, pesa za Waislamu zinaliwa hovyo kwenye misikiti. Kwa nini? Watu hawaendi kutumika, wanaikalia eti uimamu uimamu uimamu, wanashindwa kwenda kutumika. Matokeo ndio hayo. Watu ni kufanya kazi, watu waende wakajishughulishe na kazi, iwe biashara. Kama utaingia chini ya gari, kaingia chini ya gari, ionekane tu kwamba vile umejishughulisha. Sheikh Al-Albani alikuwa anajishughulisha na kazi ya kutengeneza masaa. Alikuwa anajipatia muda wa masaa 3 kwa ajili ya kutengeneza saa za watu, wanamlipa, anatengeneza saa, wanamlipa. Huyo ndiye Sheikh Al-Albani. Kisha muda mwingine, na sababu ya shekhe kutumika hivyo ni kwa ajili ya kutafuta pesa za kuweza kuendesha au kuhudumia familia yake. Kisha muda mwingine sasa ndo alikuwa anajikita kwenye maktaba. Alikuwa anapenda sana kushinda kwenye maktaba inaitwa Adhahiria, Almaktabatu Dhahiria, ndio penye shekhe alikuwa anapenda kushinda sana humo ndani. Shekhe alikuwa anashinda kwenye maktaba, ameijua maktaba kushinda hata watu wenye maktaba. Ambaye anatumika ndani ya maktaba alikuwa anakuja na mkutana na Sheikh Al-Albani ameshafika pale, anamfungulia mlango Sheikh Al-Albani anaingia ndani. Sheikh Albani anasoma vitabu, anasoma vitabu mpaka inafika jioni.
Ule jamaa maktaba anataka kwenda, inabidi afunge mlango, shekhe anampisha mpaka dakika ya mwisho. Ilibidi yule mwenye kutumika ndani ya maktaba akachukua funguo akampa Sheikh Al-Albani, akamwambia chukua funguo. Kwa sababu gani? Wewe unakujaga kabla yangu na mimi pia ninaondoka kabla yako, kwa hiyo chukua funguo. Sheikh akawa anafungia maktaba tu dhahiria, anaingia zake wakati wote anataka. Subhanallah, huyu ndio Sheikh. Sheikh alikuwa akikaa kwenye maktaba, anafungua kitabu, yuko anasoma kitabu. Wenye wamikaa naye wakimuuliza masala, Sheikh anawajibia bila kuwatazama. Sheikh anawajibu masala pasina kuwatazama, huku anajibu na huku anaendelea kusoma. Kwa nini anafanya hivyo? Anaona kwamba akiinua sura kumtazama atakuwa alipoteza dakika za kusoma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Rabbi, mimi na wewe tuulizane, sisi matulabu liilmi, sisi matulabu liilmi, hata baadhi ya mashekhe ambao vitabu tumeviweka ndani, hivi vitabu vyenye tuko navyo ndani, je, tumeshavisoma? Hivi vitabu tunavifunguaga? Hakuna. Siku moja nimekaa na doktori mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim, huku nilipo. Huyo doktor yuko anatetea maulidi, akasema maulidi jaiz, maulidi na juzu. Alisomeaga Masri, akaja kuchukua masters na doktora Uturuki, na ni mtu wa huko Uturuki. Tukawa nimeanza kumuuliza ili nipate faida, namuuliza doktor dalili za kuhusu maulidi. Subhanallah, doktor akafungua Google, akaenda kwa Google ambaye tunamwita ni doktor Google, tunamwita doktor wa izama au tunamwita hafiz al-asri. Google tunamwita hafiz al-asri, kwa maana ni hafiz wa hizi siku, kila kitu amekihifadhi. Doktor pale akaingia kwenye Google akaandika, akaanza kunisomea sasa. Doktor, unasomea vitu ya Google, haufungui vitabu. Kwa hiyo unakutana watu tumikana vitabu, mtu yuko na kitabu hajui hata hicho kitabu chake kinasoma nini. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani rahimahullah, kwa kukataa muda asipotezi muda wa kusoma kitabu, anajibia huku yuko anatazama kwenye kitabu. Na ndio maana walikuwa wakimsifu wakisema ainun fil kitabi wa ainun fil sa'il. Sheikh Al-Albani jicho limoja ndani ya kitabu, jicho lingine kwa muulizaji. Hivyo ndio alikuwa Sheikh Al-Albani, ainun fil kitabi wa ainun fil sa'il, jicho limoja kwa muulizaji, jicho limoja ndani ya kitabu. Hivyo ndivyo alikuwa Sheikh Al-Albani. Maktaba ambayo Sheikh Al-Albani alikuwa anaingia kusoma, Sheikh Al-Albani maktaba ambayo alikuwa anapanda kusoma, alikuwa anaingia kusoma kwenye al-Maktaba Dhahiria. Kwenye ile maktaba ilikuwa ni kubwa, palikuwa iko ngazi escalier, yani kama vile ghorofa hivyo tuseme. Anapanda kwenye ile ngazi, anaenda kuchukua kitabu chenye kiko juu. Subhanallah, Sheikh Al-Albani anachukua kitabu kule juu, yuko juu kabisa, anachukua kitabu, anaona kile kitabu hajawahi kukisoma. Wallahi, ala turuzuku fahamu kama leo mruzuku Sheikh Al-Albani na wengine wanazuoni. Sheikh Al-Albani hateremki chini, anabaki pale pale kwenye ngazi, anafungua kitabu min albidaya ila nihaya. Sheikh anaanza mwanzo wa kitabu, anakisoma na anakimaliza, na anakirudisha pale juu kwenye ngazi kabla hajateremka, anachukua kingine kitabu. Kisha leo anakuja mtu anakwambia Sheikh Al-Albani hakuwa na elimu, juhudi yake pia jinsi alivyokuwa anasoma. Wewe umeshasikia? Tukikuuliza umeshaga soma vitabu vingapi? Kinyume na ile mikarara, zile silabisi za masomo, utakutana hujasoma kingine kitabu mwanzo hadi mwisho. Kisha anakuja kujipimanisha na Sheikh Al-Albani. Huu ni ukosefu wa adabu Allah. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani anakaa kule juu, anafungua kitabu, anakisoma, anakitazama mwanzo hadi mwisho, anakuwa ameshakimaliza, anakirudisha pale, anachukua kingine, anatazama, hiki panahitajika vitu fulani, anafika anateremka nacho chini, anaweka kwenye meza yake, anasoma na kuandika. Kutwa nzima ndio ilikuwa maisha ya Sheikh Al-Albani. Leo wewe mwenye unakutana hata kitabu chenyewe na darsa, unakuja kulitoa darsa bila hata kitabu kukifungua. Ukiingia kwenye darsa unakuja kuzungumza mambo yasiyowezekana, eti unakuja kujipimanisha na Sheikh Al-Albani, eti unakuja kumkosoa Sheikh Al-Albani. Subhanallah.
Huyu jamaa ambaye tumezungumza Hassan Ali Saqafi, ambaye nimesema kwamba ni mpinzani wa Sheikh Albani, kitabu chenye sisi tutasoma tumesema kinaitwa Sifatu Salati Nabii. Huyu mwanachuoni wa Kiashaira ambaye ni Hassan Ali Saqaf, na yeye akaandika kingine kitabu chake akakiita Sahihu Sifati Salati Nabii. Yaani anaonyesha kwamba vile cha kwake yeye ndio sahihi, cha Sheikh Al-Albani hakipo sahihi, kwa upinzani tu wa Sheikh Al-Albani. Na watu wa bid'a wanampenda sana huyu jamaa, ilhali ukisoma vitabu vyake vyenye pekee vinahitaji vikosolewe tena sana, vina makosa, viko na akhtau zisizokuwa ndogo kabisa. Kwa hiyo huyo ndio Sheikh Al-Albani rahimahullah alivyokuwa akijihitamu na ilmu, mpaka Sheikh Al-Albani baadhi ya masomo fulani yakamwomba Sheikh, tunaomba urejelee baadhi ya hadithi ambazo tunazozifundisha katika madarisi zetu, ili tusijikutani tuko tunafundisha hadithi zisizowezekana, hadithi ambazo sio sahihi. Sheikh Albani akachukua kazi hiyo na kuanza kufuatilia, kuchunguza hadithi gisi zilivyo, je, ni sahihi, ni dhaifu, akaanza kufanya hiyo kazi. Sheikh Al-Albani rahimahullah, huyu shekhe wetu alikuwa na aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa. Watu wa bid'a wanampiga vita sana Sheikh. Sheikh alikuwa kwenye manhaji salafu salih. Siku moja nilikuwa nasikiliza sauti yake, audio yake moja, jamaa mmoja anamuuliza Sheikh, anamwambia Sheikh, pana mtu amesema eti haijuzu kujiita salafi. Jibu la Sheikh lilikuwa jibu la hikma sana. Hakumwambia inajuzu wala hakumwambia kwamba nini wala ni, alimwambia tu hivi, qul lahu anni salafiyun, nenda ukamwambia mimi ni salafi. Sheikh akawa amemaliza kujibu hapo, hakuongeza kitu kingine. Kwa hiyo Sheikh alikuwa kwenye aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na tena Sheikh amefuatilia sana na kuathirika na vitabu vya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah pamoja na Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahumullah, ambao masufi wanawapiga vita sana, hususan Muhammad Abdul Wahhab. Masufi wanampiga vita sana, ndio maana wanasiasa wanapita mawahabi na iti wangilijua hata maana yake. Kwa hiyo Sheikh alikuwa kwenye aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sheikh amejihitamu na aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Miongoni mwa vitabu ambavyo vinadhihirisha aqida yake Sheikh rahimahullah, ukichunguza kitabu ambacho alikiandika kinaitwa la, miongoni mwa misingi ambayo Sheikh alikuwa akijihitamu nayo, kwanza ittiba'u alkitabu wa sunna bifahmi salafi al-umma, kufuata kitabu na sunna kwa kupitia ufahamu wa Qur'an. Sio kama leo tuna watu wanakuja na kwambia kaburini hakuna adhabu kwa sababu ndani ya Qur'ani havijatajwa. Usimwambie hadithi wala usimwambie sahaba fulani kasema, yeye anataka ndani ya Qur'ani. Utafikiria kwamba tukimuuliza idadi za rakaa za sala kwamba atazitaja ndani ya Qur'ani na hatozipata. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani akatwambia alikuwa akijihimiza sana na kufuata kitabu na sunna kupitia ufahamu wa wema waliotutangulia, na hili ni jukumu la kila mtu wa haki kufuata kitabu na sunna kupitia ufahamu wa waliotutangulia. Sio wewe leo utakuja kunitafsiria Qur'ani jinsi unavyotaka wewe, eti unabuni mambo yako ndio unasema kwa kuwa ninajua Kiarabu hii aya makusudio yake ni hivi. Kalla, sio hivyo, sio hivyo. Lazima uwe na kule ulipotoa, wapi umeyatoa hayo mambo. Kadhalika Sheikh kajihitamu na tauhidi, ukisoma vitabu vyake utayaona hayo mambo. Sheikh kadhalika alikuwa mkali sana kwa watu wa bid'a, alikuwa akikemea bid'a na alikuwa akiwakemea watu wa bid'a vikali sana. Shekhe kadhalika ni mtu alikuwa akijihitamu na kuitafuta ilmu yenye manufaa. Shekhe kadhalika alikuwa ni mtu mwenye kujihitamu na tarbia, malezi. Japo kuna watu wanakuja na kuambia kwamba Sheikh Al-Albani hakuwa eti alikuwa mkosefu wa adabu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hizi zote ni chuki na husda ambazo wako nazo kwa shekhe wetu, Allah amrehemu. Sheikh Al-Albani rahimahullah alikuwa hapendi kitu cha atahazub wal madhhabiyya, hivi vitu vya kujigawagawa. Sheikh alikuwa anataka watu wote Yaani alikuwa analazimisha watu wafuate manhaji moja iliyokuwa salama, manhaji ya ahlu sunna wal jamaa. Watu waachane na vitu vya makundi makundi, watu wote lazima wawe kwenye manhaji ya ahlu sunna wal jamaa. Sheikh alikuwa anakataa kitu cha ile watu kuwa na ufanatismu wa madhhab. Mtu anakwambia mimi ni madhhabu ya Shafi, hata umpe dalili hakubali, anakwambia mimi ni Shafi, madhhabu yetu sisi ya Kishafi ni hivi ni hivi hivi, au shekhe wangu mimi kasema basi hautonigeuza, ni hivyo hivyo. Ya subhanallah, hicho kitu shekhe alikuwa akipendi. Shekhe alikuwa anataka watu waifuate dalili, ndio haki. Na kwenye hichi kitabu chetu mwanzo mwanzo kwenye mukaddima alikemea sana watu wenye kuwa na taasub, ufanatismi, watu wanaacha dalili kwa ajili ya ufanatismi. Aliwakemea vikali sana, na dalili zipo nyingi sana za kuonesha yale ambayo shekhe alikuwa akiyasimamia, akitembelea kwayo, akionyesha kwamba ndio mambo watu wanastahiki waweze kuyafuata. Kadhalika shekhe wetu rahimahullah, tumesema kwamba alikuwa ni mtu kitu chenye hakina dalili wala hakina asli, yeye alikuwa anaona hicho kitu kwamba ni bid'a. Alikuwa anaona kwamba ni bid'a kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo shekhe yeye alikuwa anaona kwamba ni bid'a, moja, shekhe alikuwa anaona kwamba ni bid'a mtu akitoka kwenye rukuu anarudisha mikono kwenye kifua. Shekhe alikuwa anaona hicho kitu ni bid'a kabisa. Tutakuja kuona kwenye kitabu chetu Sifatu Sala, sifa ya sala ya Mtume, na tutakuja kuelewa je, ni bid'a kweli ama sio bid'a? Inafaa kuweka mikono kwenye kifua baada ya kutoka kwenye rukuu ama haifai? Hayo yote tutakuja kuyaona, lakini shekhe wetu yeye ameona kwamba ni bid'a, kama jinsi Shekhe Uthaymeen yeye akaona kwamba sio bid'a. Kwa hiyo hayo tutakuja kuyaona inshallah. Kadhalika shekhe alikuwa anaona kwamba vile imamu akimaliza kusema wala dhalin, kisha anaikaa kimya muda mrefu, shekhe wetu alikuwa anaona kwamba hicho kitu ni bid'a. Hilo pia tutakuja kuliona kwenye darsa letu la sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia jambo lingine ambalo shekhe ameona kwamba ni bid'a, kuweka mihirabu msikitini. Tukisema mihirabu, yani tunakusudia kale kanyumba ka imamu, kale kanyumba kenye imamu anasimamaga mkusalisha watu, ndio kanaitwa mihirabu. Sisi tushagazoea kukaita mimbar, ile sio mimbar. Mimbar ni pale penye imamu anapandaga siku ya Ijumaa kita kutoa khutba, ndio inaitwa mimbar. Ama mle penye imamu anaingiaga kita kusalisha, ndio panaitwa mihrabu. Sheikh Al-Albani ameona kwamba mihrabu ni bid'a. Tutakuja kuyaona yote hayo kwenye sifa ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hicho kitabu chetu, tutakuja kuyazungumza yote hayo kwa kirefu. Naam, huyo ni Sheikh wetu Al-Albani rahimahullah. Pia Sheikh wetu Albani ni mtu ambaye alikuwa anajihitamu na ibada sana za sunna na ibada za faradhi. Ibada za sunna na za faradhi alikuwa anajihitamu nazo, hususan saumu za siku ya kwanza, yani Jumatatu na Alhamisi siku ya nne. Sheikh alikuwa anapenda kuzifunga hadi na wakati shekhe kisha kuwa mzee, shekhe alikuwa haachani na ibada za sunna. Ila leo tuulizane, bali insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua mwenyewe nafsi yake anajijua ukweli, kila mwanadamu anajijua. Mimi na wewe, ibada gani za sunna ambazo tunafanya? Yaani tumetosheka na ibada za faradhi, tumesali sala za faradhi tumemaliza, sala za sunna basi tumemaliza, hamna kuzisali. Hususan matulabu liilmi, hakuna watu wa kwanza kwa uvivu wa kufanya ibada kama wasomi wa dini. Hili neno napendaga kulisema, japo wengine wanapenda kuchukia, walipendi tuliseme, ila yaani wasomi wa dini wengi wao ni wavivu wa kufanya ibada. Kwa zama zetu hizi ndio ninakusudia kwenye nchi yetu ya Burundi, nchi zingine sijui, nakusudia kwenye nchi yetu ya Burundi, wengi katika wasomi wa dini ni wavivu katika kufanya ibada. Wao wanatosheka tu na zile za faradhi basi, na huu ni musiba. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani alikuwa anajihitamu sana na masala ya kufanya ibada za sunna, ibada za faradhi. Subhanallah, Sheikh wetu ni mtu ambaye alikuwa akisifiwa hivi hivi live mbele ya macho, alikuwa analia sana, Alikuwa analia sana. Pana audio moja nilikuwa naisikiliza kwenye Silsilatul Huda, mada ilikuwa ni hadhihi da'watuna ya Sheikh Al-Albani, hii ndio dawa yetu. Si katika kuzungumza, mmoja katika wanafunzi akawa alimwita ya Sheikh, subhanallah, alimwita ewe Sheikh. Kuitiwa tu Sheikh ya Sheikh, ewe Sheikh, wallahi Sheikh Al-Albani amelia, amelia mpaka mwenyewe nikajiuliza, hivi kweli shekhe analia tu kwa sababu walimwita shekhe? Kuitiwa tu shekhe akalia sana sana kabisa, alafu akasema mimi si shekhe, mimi si shekhe, bali mimi ni tuwailibul ilmi, ni kanafunzi ka elimu, ila mimi na wewe kama kwenye invitation wajaandika shekhe fulani, unaona kwamba wamekuvulia heshima. Kama wajakuita shekhe fulani, unaona kwamba vile wamekutukana. Yaani mtu unajifaharisha, si ajabu hata unakutana tukija kuchunguza, je, ni shekhe kweli? Hauenezi hata sifa za kuwa shekhe, ila unachukia tu, unachukia kabisa, eti jua wakukuita shekhe, eti wamekuvulia heshima. Na mwingine kabisa yeye mwenyewe hata kwenye peji yake ya Facebook unaona anaandika eti shekhe fulani, yaani yeye mwenyewe kisha jipa tazkia tayari, kisha jita shekhe yeye mwenyewe. Subhanallah, tizama hawa watu. Sheikh Al-Albani anamuita shekhe, analia kabisa kwa ajili tu ya kuitiwa hivyo, ila mimi na wewe tunaona kwamba ni kitu cha kawaida. Shekhe alikuwa hapendi hicho kitu. Shekhe wetu alikuwa anapenda sana kufanya hija. Walionukuu habari zake shekhe wanasema kwamba hija ambazo alizozifanya Sheikh Al-Albani rahimahullah ni hija zinafika 30. Amehiji hija 30 Sheikh Al-Albani, na kila mwaka alikuwa anafanya umra mara mbili. Hadi na wakati alipokuwa mtu mzima mzee, Sheikh alikuwa anaendelea kufanya umra zake, na yoyote yule alikuwa akimsifia Sheikh akimwita ya Sheikh, Sheikh jibu lake alikuwa anamwambia innama ana tuwailibul ilmi, mimi ni kanafunzi ka elimu. Sikiliza, kanafunzi, si hata mwanafunzi, anajiita kanafunzi ka elimu. Alafu alikuwa kila siku akipenda kusema haya maneno, alamrehemu shekhe wetu, innama albaghathu biardina yastansiru, innama albaghathu biardina yastansiru, hakika torotoro kwenye ardhi yetu inajifanya kuwa mweu. Yani mwewe ni kile kidudu ambacho kinachukuaga watoto wa kuku kinawapeleka nini hapo. Ndio angalia kale katorotoro ni kadogo, lakini kakifika fasi kanachukua kwa kenyewe ni kakubwa, inaonekana kama ni kitu kikubwa. Ikifika fasi penye yani kenyewe ndio kanashinda vingine vidudu vyote. Kwa Sheikh Al-Albani watu walikuwa wanaona kwamba vile ni shekhe mkubwa, lakini yeye binafsi alikuwa anaona kwamba ni tuwailibul ilm. Hiyo ndio ilikuwa sifa ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Watu wengine wamemtuhumu shekhe eti alikuwa anafuata madhehebu ya Dhahiria, alikuwa anachukua wingi wa dalili, alikuwa hana fiqhu. Wallah, subhanallah. Soma vitabu vya Sheikh Al-Albani utakuja kuelewa kwamba kana muhadithan faqiha. Sheikh Al-Albani alikuwa ni mtu wa hadithi, tena alikuwa ni mwana wa fiqhi. Sheikh Albani alikuwa ni mtu wa hadithi, tena alikuwa ni mwana wa fiqhi, ukisoma vitabu vyake. Kwa hiyo Sheikh alikuwa anapenda, ukija kusoma vitabu vyake utaona pako masala mengi sana ambayo amekwenda kinyume na madhehebu ya Dhahiria. Mfano, katika madhehebu ya Dhahiria kwenye kitabu Al-Muhalla cha Ibn Hazmi, Ibn Hazmi anasema hivi: man wataa haidan amidan au jahilan faqad asa Allah ta'ala fil amd wa laysa alayhi fi dhalika shay'un, ambaye atakayemwingilia mke wake kwa kusudi na mke wake yuko kwenye hedhi kwa kusudi na anajua kwamba yuko kwenye hedhi, au jahilan, au kwa kutokujua, basi huyo mtu amekwisha muasi Allah kwa kufanya kwake ile kusudi. Walaisa alaihi fi dhalika shay'un, na wala kwenye hicho kitendo hana hukumu yoyote, hana kafara yoyote, la sadaka wala ghairaha, hakuna cha sadaka wala hakuna kitu kingine atatoa, illa tauba, isipokuwa atafanya tauba peke yake, wal istighfar, na kuomba msamaha kwa Allah. Haya ndio madhehebu ya Dhahiria yanavyosema, lakini Sheikh Al-Albani yeye ameona kwamba ni kinyume. Kinyume kivipi? Sheikh Al-Albani akasema hivi, yule atakayemwingilia mke wake kabla mwanamke bado hajajitaharisha kwenye hedhi, fa alayhi an yatasaddaqa binisfi junaihi ingliziyi takriban, huyo mtu ni lazima atoe fidia, atoe sadaka ya nusu ya juneh, ni moja katika aina za pesa za Wamasri, atoe sadaka ya pesa takriban, au bimaana kwa kutegemea hadithi ya Abdullah ibn Abbas inayosema Mtume kasema yatasaddaqu bidinar au nisfu dinar, atatoa sadaka ya dinari au nusu ya dinari, atatoa sadaka ya dinari au nusu ya dinari. Dinari kama sikusahau kwa haraka haraka ile inanidhihirikia, dinari inachezea katika grama 4 point kama 20 na ngapi hivyo, kama sikusahau, mpaka mtu arudie tena kusema vizuri, ile dinari moja iko sawasawa na grama ngapi ya dhahabu au ya fedha. Kwa unasikia Sheikh Al-Albani amesha kwenda kinyume na madhehebu ya Dhahiria. Pia hivyo hivyo Sheikh Al-Albani rahimahullah akaenda kinyume na madhehebu ya Ibn Hazm katika kufanya al-azlu. Al-azlu nini maana yake? Wakati mke na mume wako anafanya tendo la ndoa, mume maji ya uzazi yakaja, mume akafika anatoa yale maji yake ya uzazi akayaweka chini, hataki yaingie ndani ya utupu wa mke wake. Madhehebu ya Dhahiria yanasema la yahilu al-azlu an hurra wala an ama, haijuzu kufanya hicho kitendo kwa mwanamke aliyokuwa huru wala kwa kijakazi, haijuzu kufanya hicho kitu. Haya ni madhehebu ya Ibn Hazm. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah yeye akasema wayajuzu lahu an ya'zila anha ma'ahu wa fihi ahadith, inajuzu mume kufanya hicho kitendo, bimaana kuchukua maji yake ya uzazi akayaweka pembeni, na dalili zipo nyingi. Sheikh akazungumza kwa kirefu kwenye kitabu Adabu Zafaf, adabu za ndoa, kwenye ukurasa wa 58 akazungumza na akaleta hukumu wakati gani inajuzu na wakati gani haijuzu. Sikiliza madhehebu ya Ibn Hazmi. Madhehebu ya Ibn Hazmi anasema kwamba paja za mwanamume sio utupu, lakini Sheikh Al-Albani akasema paja za mwanamume ni utupu, haijuzu kuonekana. Hapa pote Sheikh amekwenda na khalif, alikwenda anapingana na madhehebu ya Dhahiria, na yapo mambo mengi ambayo Sheikh amepinga madhehebu ya Dhahiria. Sasa sijui kwa nini wanamhukumu Sheikh kwamba alikuwa dhahiri. Ya subhanallah, Sheikh yuko mbali na madhehebu ya Dhahiria. Sheikh ni mtu alikuwa anajihitamu na adilla, kitabu wa sunna kupitia fahamu za wema waliotangulia. Pana wakati Sheikh alikuwa anastadili, anachukua maukifu ya madhehebu Abu Hanifa, wakati mwingine anachukua maukifu ya madhehebu ya Ahmad bin Hanbal, mwingine wakati anachukua maukifu ya Imam Shafi, hivyo tofauti. Mathalan Sheikh Al-Albani mtazamo wake anaona kwamba vile ni makuruhu, inachukiza mwanamume kusali bila kufunika kichwa chake. Haya ni madhehebu ya Abu Hanifa, tofauti na madhehebu mengine. Ukija hivi tena utakutana Sheikh amechukua maukifu fulani kwenye madhehebu mengine. Hivi ndivyo alivyokuwa Sheikh Al-Albani rahimahullah. Haya, Sheikh wetu Al-Albani, watu wengi wanapenda kumtuhumu kwamba ni mtu ambaye fani ya hadithi alikuwa hajui, ni mtu ambaye hadithi nyingi amesahihisha hadithi dhaifu akadhaifisha hadithi sahihi. Subhanallah, likulli rijlin kabwa, kila mguu uko nafasi yake ya kujikwaa, kila mguu uko nafasi yake ya kujikwaa. Sheikh Al-Albani ni mujtahid, sio maasum, si kwamba eti yeye hakosei, hapana, lakini ashukuriwe kwa ijtihada alizozifanya.
Tena tukumbuke kwamba vile idha ijtahada al-hakim, idha hakama al-hakim, pindi mtu hakim mujtahidi atakapojitahidi akahukumu, fa asaba falahu ajran, akapatia basi yuko na malipo mara mbili. Wa in ijtahada fa akhtaa, na akijitahidi akakosea, falahu ajrun wahid, yuko na ujira mara moja. Ameipokea Ibn Majah hadithi ya Mtume au kama qala Rasulullah. Kwa Sheikh Al-Albani ni mujtahid. Hatuwezi tukasema kwamba hadithi zenye amesahihisha zote ni sahihi, hatuwezi tukasema hivyo, wala hatuwezi tukasema kwamba hadithi zenye amedhoofisha zote ni dhaifu. Hapana, pana hadithi ambazo kama mujtahid, kama msomi amejitahidi akatizama akaona kwamba hii ni sahihi, akaisahihisha. Akajitahidi pia akaona kwamba hii ni dhaifu, akaidhoofisha. Na pia tufahamu kwamba katika fani ya hadithi kusahihisha na kudhoofisha hadithi sio masala ya tauqifia, bimaana sio wahi kutoka kwa Allah. Eti kwamba hadithi kuwa sahihi hivyo ni wahi Allah ndiye amesema hii hadithi ni sahihi. Hapana, ni ijtihada za wasomi, zipo turuq, zipo qawaid, ipo misingi ya wana wa hadithi, na kila misingi, kila mwanachuoni ana kanuni zake alizotembelea yeye. Mathalan, mimi naweza nikaona kwamba huyu mtu ni mkweli mwaminifu, wewe ukaona kwamba huyu mtu sio mkweli wala sio mwaminifu. Mimi niliona kwamba ni mkweli, nitakubali maneno yake. Wewe umeona kwamba si mkweli, hautokubali maneno yake. Tushakuwa tofauti. Kwa nini sasa Sheikh Al-Albani alaumike kwamba eti alikuwa hajui fani ya hadithi? Kwenye Facebook napenda sana kufuatilia, naona jinsi watu wako wanamchafua Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani amekuwa anadhoofisha hadithi mpaka pana shekhe mmoja, sijui ni shekhe wa nchi gani, lakini napenda kumwona kwenye Facebook akiandika kila siku, anapenda kuleta hadithi, eti hii hadithi wanazoona wamedhoofisha, Sheikh Al-Albani akasema ni sahihi. Hizi ni katika shudhudhati za Al-Albani, yani kujitenga, mambo ambayo Albani amekwenda kinyume na wasomi. Albani ameleta mambo yasiyofaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku moja mimi nikawauliza swala, mwenyewe mnasema kwamba Sheikh Al-Albani ni mtu ambaye amedhoofisha hadithi au amesahihisha hadithi ambazo hakuna mwenye alimtanguliaga huko kabla. Sasa swala linakuja, tupatieni hadithi moja ambayo Sheikh Al-Albani amesema ni sahihi, alafu hakuna mtu hata mmoja kabla yake ambaye amesema ni sahihi. Yaani ikawa Sheikh Al-Albani peke yake tu ndio mwenye amesema kwamba hiyo hadithi ni sahihi, wengine wote wakasema ni dhaifu. Watuletee hiyo hadithi moja, hatoipata. Kwa Sheikh Al-Albani akisahihisha hadithi, yuko na wenye walimtangulia kabla yake ambao wamesahihisha. Akidhoofisha hadithi, yuko na waliomtangulia kabla yake katika kudhoofisha. Kwa nini ashambuliwe vikali? Nyie ambao mnamshambulia shekhe, hivi nyie ndio mnaona kwamba mnakuwa mmepatia? Kala, hapana. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani ni mujtahidi kama wanazuoni wengine, anapatia na anakosea. Alipopatia ashukuriwe, na pale alipokosea aombewe msamaha na aombewe dua kwa juhudi zake alizozifanya, sio kumtupia makombora, kumchafua Sheikh Al-Albani. Pana kauli ambayo inapenda kutumika leo kusema kwamba Sheikh Al-Albani ni mutasahil katika tashihu za hadithi za shawahid, kuzipatia hadithi nguvu. Neno mutasahil, hili neno mutasahil unaweza ukalitumia likawa na maana mbaya, na unaweza ukalitumia likawa na maana isiyokuwa mbaya. Kwa maana unaweza ukalitumia likawa na maana ya tusi, na unaweza ukalitumia lisiwe na maana ya tusi. Nakumbuka siku moja shekhe wangu, mwalimu wangu, Allah amhifadhi, Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud, nampenda sana huyu shekhe. Tuko tunazungumzia masala hadithi ambayo Sheikh Al-Albani amesema ni sahihi, na Sheikh wetu Abdul Hamid pia akasema ni sahihi. Mimi nikamwambia Sheikh, mimi kwa kweli kwenye masala haya sijakinaika na upande wa Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, sababu pako wengine ambao wameona ni dhaifu, na hoja za wale wamesema ni dhaifu zikanikinaisha. Nikamwambia shekhe, nikatamka hili neno pia, wanazuoni wengi wa zama hizi kuanzia waliokuwa zama za Sheikh Al-Albani mpaka wa kisasa, na kusudia wale ambao wako kwenye haki, kusudia wale wabidi wapinzani wa Sheikh Al-Albani. Kuna wanazuoni ambao walisema kwamba Sheikh Al-Albani alikuwa mutasahil katika kuzipatia hadithi daraja, kuzipa hadithi nguvu, yani kukusanya hadithi na kuziweka pamoja. Mutasahil yani mrahisi, alikuwa mrahisi. Ili neno shekhe wangu Allah mrehemu, Allah mhifadhi, akanambia nimesikia kwenye audio yako kana kwamba ulipiga makombora kwa Sheikh Al-Albani. Subhanallah, mimi ni nani mpaka nimpige Sheikh Al-Albani makombora? Na watu wengi napendaga kusikia wananiambia eti sijui eti mimi nampingaga Sheikh Al-Albani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani kama Sheikh Al-Albani amesoma vitabu 100, mfano vitabu 100 ndio Sheikh Al-Albani kasoma, basi sijafikia hata herufi mbili miongoni mwa herufi za vile vitabu alivyosoma Sheikh Al-Albani. Hapo eti mimi nimpige kombora? Mimi huyo Omar Qasim nije nimkosoe Sheikh Al-Albani? Huyu ni ukosefu wa adabu, ambaye atakayesema hivyo anakuwa amemvulia Sheikh Al-Albani heshima. Neno mutasahil, watu ambao wako kinyume na Sheikh Al-Albani wao wanalitumiaga kana kwamba wanamkebei Sheikh Al-Albani, kumaanisha kwamba hajui kitu chochote. Lakini wanazuoni ambao wako katika Ahlus Sunna walikuwa wanamsifu Sheikh Al-Albani, wanasema kweli amejitahidi, ni mwanachuoni kama wengine, sio maasum, anapatia na anakosea, akidhoofisha mashallah, akisahihisha mashallah. Lakini katika kuzipatia hadithi nguvu kupitia hadithi zingine, Sheikh alikuwa na mtazamo wa urahisi, yani hakuwa anakaza sana, alikuwa anarahisisha kiasi fulani, akawa anasahihisha. Hiyo ikapelekea shekhe sawa na mtazamo wake, yeye akaona kwamba hadithi hizi zimepanda daraja, zinafaa kutumiwa, lakini wengine wakichunguza kanuni za fani ya hadithi wanaona kwamba hapana, hizi hadithi hazifai kupanda daraja. Kwa hiyo kwa mfumo kama huyo, sio tu si kwa shekhe, wapo wanazuoni wengi wa kabla ya shekhe, shekhe amewaita mutasahil na wala hajakusudia tusi. Kadhalika katika fani ya hadithi, katika wanazuoni wa jarh wa ta'dil, jarh wa ta'dil maana ni ile fani ya kusema kwamba fulani anafaa kusikilizwa au fulani anafaa kupokelewa kwake, fulani hafai, ndio jarh wa ta'dil. Hii ni moja katika visomo vya hadithi. Katika wanazuoni wamegawanyika aina tatu: pako mutashaddiduna, wenye kukaza, na pako mutasahiluna, wenye kurahisisha, wenye kuregeza, na pako almu'tadiluna au almutawassituna, waliopo kati kwa kati. Kwa hiyo mtu kuwa mutashaddid, mwenye kukaza, sio tusi, na mtu kuwa mutasahil sio tusi, kadhalika mtu kuwa mutawassit sio tusi, ila mzuri ni yule mwenye kuwa wastani, kati kwa kati, mutawassit ndio mzuri zaidi. Kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah, wanazuoni wengi hata akiwemo mwanafunzi wake Sheikh Muqbil rahimahullah akasema Sheikh Al-Albani akidhoofisha hadithi la ashuku fihi, sina shaka. Sheikh Al-Albani akisema hadithi ni sahihi, sina shaka, lakini akisema ni hasanu li ghairihi, yani ni hii hadithi ni nzuri kwa kupewa nguvu na nyingine, hapo kwa kweli inahitaji mtu afanye bahthi, kwa sababu shekhe alikuwa na urahisi fulani kwenye hiyo nukta. Kwa hiyo ieleweke kwamba hapo inakuwa sio tusi, inakuwa haiji kwa maana ya tusi. Hiyo ndio shekhe wetu Albani rahimahullah. Labda kwa kusema tumalizie katika historia au katika taarikhi ya Sheikh Al-Albani, maana tukisema tumzungumzie mpaka tumalize hatuwezi tukamaliza. Vipo vitabu vingi ambavyo vimemzungumza shekhe vingi, hatuwezi tukamaliza. Miongoni mwa wanafunzi wa shekhe, shekhe ana wanafunzi wengi, wanafunzi wengi sana. Miongoni mwa wanafunzi wao, na tena ifahamike kwamba mwanafunzi ni ishara tosha ya kujua thamani ya mwalimu wake. Mwanafunzi ni ishara tosha ya kujua thamani ya mwalimu wake. Miongoni mwa wanafunzi wa shekhe, hatuwataji wote, Pako mwanachuoni kigogo anafahamika, watu wa bid'a wanampigaga vita sana huyu Sheikh Doktor. Miongoni mwa wanafunzi wake Sheikh Muhammad Ibrahim Sheibani, huyu ni miongoni mwa wanafunzi wa Shekhe, katika wanafunzi wake wa zamani zamani. Pia katika wanafunzi wa Shekhe pana mwanachuoni ambaye anaitwa kwa sifa yake, yani Doktor Rabiu bin Hadi al-Madkhali. Leo ndo unasema watu eti ni salafia madkhalia. Subhanallah, hatuingii kwa mada yetu huko. Kwa hiyo Dr. Rabiu ibn Hadi al-Madkhali, mwanachuoni wa hadithi, mwanafunzi wa Sheikh al-Albani huyo. Ukimsikia doktor inatosheleza ujue man huwa al-Albani, ni nani al-Albani, hal kana aliman au kana jahilan, amekuwa msomi au amekuwa mjinga. Kadhalika miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh al-Albani Muhammad Jamilu Zinu, huyu ni maarufu jiddan, ameandika vitabu vingi tu na yeye anafahamika kwa wana wa elimu, wanamfahamu sana. Miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh al-Albani rahimahullah mashuhuru Hasan Ali Salman, huyu pia yupo hai mpaka leo, ashafanya tahqiqi ya vitabu vingi sana, ni mwanachuoni pia wa hadithi, watu wanamfahamu. Kadhalika miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh al-Albani rahimahullah Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, mwanachuoni wa hadithi. Nani asemjua Sheikh Muqbil? Kwa hiyo Sheikh Muqbil, ukijua tu Sheikh Muqbil man huwa, inakutosheleza kumjua man huwa al-Albani, hal kana aliman au kana jahila. Je, Albani alikuwa msomi ama alikuwa mjinga? Ukimwelewa Muqbil utaelewa man huwa al-Albani. Haya, miongoni tena mwa wanafunzi wa Sheikh al-Albani Abu Ishaq al-Huwaini, mwanachuoni wa Kimasri, pia ni katika wanazuoni wa hadithi wa zama zetu hizi. Ana vitabu vingi katika fani ya hadithi na tahqiqati tofauti katika fani ya hadithi. Hivi ukiwasikia tu hao tulitaja tukukutajia wote, haikutoshelezi wewe kumwelewa man huwa al-Albani? Tukija kwenye vitabu vyenye Sheikh al-Albani ameandika na kufanya tahqiqati, subhanallah, kwa kweli ni vitabu vinazidi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani hata tukisema tuvihesabia idadi yake tunaweza tukachoka. Kiufupi tu ni vitabu ambavyo vinazidi zaidi ya vitabu 200 na Sheikh al-Albani vitabu vyake vyenye ameandika na kukosoa vinazidi 200. Pako kitabu Adabu Zafaf, adabu za ndoa, kitabu kizuri sana watu wakisome kabla wajaingia ndani ya ndoa. Kadhalika pana kitabu chake anazungumzia hadithi za Israi wa Mi'raj. Kadhalika iko na kitabu chake kinaitwa Ahkamul Adhan wal Iqama, hukumu za adhana na iqama. Ana kitabu chake kinaitwa Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, hukumu za jeneza na bid'a zinazopatikana kwenye jeneza. Ukisoma hichi kitabu utaona kabisa Burundi kwa kweli katika vilio bid'a ni nyingi sana. Haya, miongoni mwa vitabu vyake tena Irwaul Ghalil, kumshibisha mwenye kiwi, kitabu kina mijalada 9. Miongoni mwa vitabu vya Sheikh Al-Albani rahimahullah Tahdhiru Sajid min ittikhadhi al-quburi masajida, kumtahadharisha mwenye kusujudu, bi maana mwenye kusali, kunako kufanya makaburi kuwa ni msikiti. Miongoni mwa vitabu vingine vya Sheikh Al-Albani Tahrimu alati tarb, uharamu wa ala za nyimbo, ala za ngoma. Kitabu kizuri sana, mtu akisoma ataelewa uharamu wa mziki ni nini. Miongoni mwa vingine vitabu vyake Tashihu hadithi iftari saim qabla safarihi, kusahihisha hadithi ya mwenye kufunga kufuturu kabla hajaanza safari yake baada ya alfajiri, na radi majibu kwa wale wenye kudhoofisha hadithi hiyo. Miongoni mwa vitabu vyake tena At-Tawassul, kitabu kidogo tu, anwa'u wa ahkamuhu. Tawassul, ile mtu unataka kumwomba Allah kupitia kitu fulani, kama jinsi watu wa bid'a wanafanyaga, wanaenda kwenye kaburi eti la sharifa fulani, kama ni sharifa, kama ni sharifa anajua mwenyewe, eti anaenda kumwomba Allah kupitia mja wako mwema huu ndani ya kaburi nijibie vitu fulani. Sheikh Al-Albani katika hichi kitabu chake At-Tawassul alikuja kuzungumza zipi zinazojuzu na zipi ambazo hazijuzu. Kingine kitabu cha Sheikh Al-Albani, kitabu maarufu jiddan, Hijabu al-Mar'ati al-Muslima fi al-Kitab wa Sunna, hijabu ya mwanamke wa Kiislamu ndani ya kitabu na Sunna.
Nashauri wanawake wasome hichi kitabu. Nimeona kwamba pako hata vya Kiswahili, hichi kitabu kimegeuzwa kwa lugha ya Kiswahili, vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Pana website ya ndugu yetu Abubakar Al-Atroshi, Allah muhifadhi, yuko na website yake Al-Firqatu Najia. Kwenye hiyo website pana nafasi pako nukta ya vitabu, wameviweka tu vitabu vimefanywa tarjama kwa lugha ya Kiswahili. Hichi kitabu pia kipo kama sikusahau, ni kizuri. Wanawake wakisome wapate kujua hijabu ya mwanamke wa Kiislamu ina sharti gani. Leo hii mwanamke wa Kiislamu anavaa nguo yake hizi tunaita dira hizi, anavaa dira lake na anatoka barabarani na kwenda kwenye sherehe. Ukivaa dira ukatoka ukakwenda penye unakwenda, elewa kwamba bado haujavaa hijabu. Ukitaka marefu zaidi rudi kwenye hicho kitabu cha Hijabu al-Mar'a. Kadhalika miongoni mwa vitabu vya Sheikh Al-Albani ni vingi sana, niko naenda na rukaruka na vingine. Kitabu ambacho kinaitwa Ar-Radd al-Mufhim ala man khalafa al-ulama wa tashaddada wa ta'assaba. Hichi kitabu Sheikh Al-Albani aliandika kitabu chake Hijabu al-Mar'a, Hijabu al-Mar'ati al-Muslima. Hichi kitabu kina majina tofauti. Pana tabaa, pana chapa wamekiita Hijabu al-Mar'ati Muslima, pana chapa ingine wamekiita Jilbabu al-Mar'ati al-Muslima. Sasa kuna wengine wanachuoni wakakiradi hichi kitabu, maana kwenye hichi kitabu Sheikh Al-Albani amezungumza kwamba niqabu sio wajibu, sio mada yetu. Wengine wanazuoni wakaja kuradi hichi kitabu wakamwonyesha kwamba vile niqabu ni wajibu, na Sheikh Al-Albani akaandika kingine kitabu kinaitwa Ar-Radd al-Mufhim, mabimana anawajibia wale wenye wamesema kwamba niqabu ni lazima. Elimu ni tamu kwa kweli. Kingine kitabu chake Silsilatul Ahadithi Sahihati wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha, kitabu cha hadithi sahihi alizosahihisha Sheikh Al-Albani. Akaita kingine Silsilatul Ahadithi Dhaifa, hadithi dhaifu tu. Pako na vingine Sahihu Sunan Ibn Majah, Dhaifu Sunan Ibn Majah, na kingine kitabu kinaitwa Salatu Tarawih. Hiki pia pako hata cha Kiswahili, Sala ya Tarawih. Kwenye hiki kitabu chake Sheikh Al-Albani ameona kwamba vile kusali zaidi ya rakaa 11 kwenye tarawehi ni bid'a. Kwa hivyo vitabu vya Sheikh kweli watu wavisome watapata faida nyingi sana. Kwa hiyo vitabu vya Sheikh vipo vingi. Iko na kingine kitabu kinaitwa Al-Lihyatu fi Nadhari Din, ndevu katika mtazamo wa sheria, na vinginevyo ambavyo hatungoji kuvitaja, vyenye vipo na vingine bado havijachapishwa, vingaliki kwenye mikono, vimeandikwa, vinasubiri vifikishwe wakati wake viweze kuja kufyatuliwa. Kwa hiyo huyo alikuwa ni Sheikh wetu Al-Albani rahimahullah. Kwa ufupi tulivyomzungumzia Sheikh. Labda kwa kumalizia darasa letu la leo, maana leo ilikuwa ni kumzungumzia Sheikh Al-Albani peke yake. Tumesema mwaka ambao Sheikh wetu Al-Albani kazaliwa katika Hijri, bi maana ule mwaka wa Kiislamu. Sheikh amezalikiwa mwaka wa 1000, azalikiwa mwaka wa 1332 Hijiria, katika miladi hii miaka ya Kinasara 1914, na shekhe wetu alifariki mwaka wa 1420 Hijiria. Tukiweka katika miaka ya miladi ambayo ni miaka hii tunasema ya Kinasara, ilikuwa Oktoba mwezi wa 10 mwaka wa 1999, 1999 ndio shekhe amefariki. Shekhe amezikwa baada ya sala ya Liisha Jordani, ndio penye shekhe wetu kazikiwa Jordani. Amekufa yuko na umri wa 88, umri wake ulikuwa unachezea kwenye miaka 88, 88. Huyo ndio shekhe wetu Al-Albani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Allah mrehemu shekhe wetu, azidi kumkutanisha thawabu za yale matendo yake aliyoyafanya kwa kuitumikia dini yake, jinsi alivyowapiga vita watu wa bid'a, jinsi alivyoitetea sunna. Allah thawabu zote hizi azipeleke na watu wenye kusoma vitabu vyake. Allah amkutanishe thawabu na malipo huko alipo shekhe wetu Al-Albani. Na hapo ndio itakuwa mwisho wa darasa letu la leo, ambalo ilikuwa ni utangulizi wa sifa ya sala ya Mtume.
Na pia tuna ratiba ya kuendelesha darsa letu kwa siku ya kesho. Leo ilikuwa ni utangulizi tu kumjua Sheikh Al-Albani, man huwa, ni nani Sheikh Al-Albani, na kesho insha Allah tutakuja kuingia ndani ya nukta yenyewe, maudhuu yenyewe ambayo ni darsa letu la kitabu Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallama. Tunamwomba Allah atubariki, Allah atupatie mwisho mwema, Allah atupatie elimu yenye manufaa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika watu wa sunna. Pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu watakaoingia katika pepo ya Firdausi. Tunamwomba Allah atujalie tuwe na matendo ya uwinje na ya ndani, yote yawe sambamba, yawe ni matendo ya kheri. Tunamwomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kufanya ibada ipasavyo, ibada za sunna na ibada za faradhi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.